Mheshimiwa Zuberi Kuchauka atafuatiwa na Mheshimiwa Oscar Mkasa. Mheshimiwa Rose Kamili Sukum ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nikushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi jioni hii ya leo na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti hii kubwa. Napenda kuanza kumchangia bajeti hii kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mimi kusimama hapa na kutoa mchango wangu kwenye bajeti hii. Bajeti hii ni bajeti yangu ya kwanza kuiunga mkono kwa 100% kwa dhahiri. Pamoja na kwamba hizo bajeti zilizopita nilikuwa niziunga mkono sio kwa dhahiri kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo huko. Na hii sio mimi peke yangu, hata waliobaki kule wapo wanaoiunga mkono bajeti hii, lakini sio kwa dhahiri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwanza naomba nitoe utangulizi kwamba haya wanaosema wenzetu wa upande wa pili si matakwa yao kuyasema hivi, ili mazingira yanalazimu waseme hivyo, kwa sababu wasiposema hivyo maana yake wahamie huko, kwa sababu haiwezekani. Kwa mfano mtu anaongea anasema, mimi kama na mtoto wa mwaka mmoja nikimpeleka kliniki anaongezeka kilo kwa kilo 2 kwa mwezi, na mtoto wa jirani yangu ana miaka 4 akipelekwa kliniki anaongezeka kilo 1 kwa mwezi, alafu mimi nisijisifu eti kwa sababu tu kule mtoto wa jirani yangu hata kama ataongezeka kilo 1 kwa mwezi hatofika umri, mimi mwanangu hatofika umri wa yule. Jambo hili haliwezekani. Uchumi wa nchi yetu unakuwa kwa 7%. Wapo watu waliosema kwamba kuna uchumi wa nchi zingine jirani zetu unakuwa kwa asilimia ndogo, lakini wao uchumi wao ni imara. Kwa hiyo sisi tunaokuwa kwa 7% tusijisifu. Hili si sawa sawa. Baada ya kuweka jambo hilo sawa sawa, naomba sasa nirejee kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mchango wangu utajikita kwenye kilimo. Kwa kweli, kwa mtazamo wangu mimi, kilimo bado hakijafanya vizuri kwenye nchi yetu kama ambavyo tunategemea, kwa sababu 70% au 65% ya wananchi wetu wanategemea kilimo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tungetegemea mchango wa kilimo kwenye pato la taifa uwe ni mkubwa sana. Sasa mimi naiomba serikali ije na mpango, ifanye utafiti wa kutosha, ijiridhishe kwa nini sekta ya kilimo inashindwa kuchangia mchango mkubwa kwenye taifa letu. Mimi kwa utafiti wangu mdogo kwamba sekta ya kilimo kwanza inakabiliwa na mambo makubwa mawili. Kwanza ni upembejeo za kilimo, kwamba haziendi kwa wakati na zinakuja kwa kuchelewa na hazipatikani kwa bei rahisi. Jambo la pili, sekta ya kilimo inasumbuliwa sana na upande wa masoko. Mambo haya mawili yakikaa vizuri, sekta ya kilimo inaweza ikafanya vizuri. Hapa na mifano halisi. Kwa mfano sisi kanda ya kusini, miaka 5 ya nyuma tulikuwa na zao la mbaazi lilikuwa linafanya vizuri sana, lakini soko lilipoyumba zao lile limepotea. Mwaka jana zao la korosho limefanya vizuri sana msimu wa mwaka juzi. Mwaka huu zao la korosho limekwenda limepotea. Sasa hivi kuna zao la ufuta msimu huu limeshaanza kwenda vizuri, nalo sitarajii kwamba mwakani tutakuwaje. Kwa hiyo mimi naiomba serikali ije na utafiti kwa nini sekta kilimo inashindwa kutoa mchango mkubwa kwenye taifa letu. Lakini mimi sekta hii ya kilimo nataka vile vile nataka niunganishe na sekta ya miundombinu. Sekta ya kilimo bado inakumbwa na tatizo la miundombinu. Wakulima wetu wengi wanashindwa kuyafikia masoko, na pale wanapowafikia masoko hawapati bei zinazo, yani mtu mkulima hapati bei iliyopo kwenye soko. Ni kwa sababu muda mwingi mazao yetu yanapotea kwa sababu ya usafirishaji. Hapa nitoe mfano, kwa mfano kama mimi kwenye wilaya yangu ya Liwale, kutoka Liwale mpaka kufika Dar es Salaam zaidi ya kilomita 72, lakini katika kilomita 750, lakini kwenye kilomita hizo zaidi ya kilomita 500 ni barabara za vumbi. Kwa hiyo utakuta tayari mfanyabiashara anapokwenda kutafuta mazao kule lazima atanunua bei ya chini sana. Hivyo mkulima bado hawezi kupata manufaa ya kilimo chake. Kwa hiyo basi mnaiomba serikali inapokwenda kuimarisha upande wa kilimo, bado tunatakiwa tujenge barabara za strategic, barabara za kiuchumi. Lazima tujue kwamba tunajenga barabara mahali fulani, tunakwenda kufanya, tunaenda kuchukua nini. Tukijenga barabara bila kuweka malengo kwamba tunajenga hii barabara inakwenda mahali hapo kwenda kufanya nini, hili jambo bado sekta hii ya kilimo itakuwa ni sekta ambayo inakwenda kuyumba.
Nitoe mfano mmoja. Mimi mwaka jana kwenye halmashauri yangu ya wilaya ya Liwale, wakati wanajeshi wanakwenda kusomba korosho, hakuna lori lililokwenda Liwale lenye zaidi ya tani 10. Wanasema barabara kule haziendeki. Matokeo yake nini? Korosho zilizoingizwa kwenye ghala mwezi wa 10 zimekuja kutoka mwezi wa pili, kwa sababu tayari korosho zile zilikuwa zinachelewa, kwa sababu magari yanaweza kwenda kule ni magari yale tu madogo ambayo magari hayawezi kubeba mzigo unaostahili. Kwa hiyo mimi naomba sana kwamba serikali yetu lazima inapokwenda kujenga miundombinu ihakikishe kwamba inajenga miundombinu hii kwa strategic kufuata mazao mahali fulani. Jambo jingine nitoe mfano, nimesikia mimi ngoja sio natoka kanda ya Ziwa, nimesikia kwamba sisi Tanzania tunalima sana kahawa kuliko Uganda, lakini kimataifa inaonekana Uganda wana export zaidi kahawa kuliko sisi. Nini tatizo liko wapi? Hii ni lazima serikali mje mna majibu, tuje tujiulize tatizo kubwa liko wapi? Kwa nini Uganda wanaonekana wa export kahawa kwa wingi kuliko Tanzania wakati kahawa yenyewe inatoka Tanzania? Ukijaribu kuwauliza wanakuambia kule Uganda wakulima wetu wakienda wakivusha tu ile kahawa kutoka kwenye mpaka wetu kule wanasindikizwa na magari ya serikali na polisi wanawasindikiza kuwapeleka kwenye masoko. Sisi hapa kwetu mtu akileta tu zao kwa njia za panya basi ni swala la kukamatwa na kuwekwa ndani. Jambo hili limetokea mwaka jana mkorosho kule Mtwara. Kuna wakulima wa Kitanzania wamekwenda kulima korosho upande wa Msumbiji, lakini walipoleta korosho zile Tanzania wakaja wakakamatwa wakawekwa ndani, korosho zile wakakaa mwaka mzima, korosho zile zikataifishwa. Sasa hii sheria kama hizi, mimi naiomba sana serikali ije na maboresho ya sheria hizi ili tuone kwamba sheria hizi zinaweza kutusaidia na zinaweza zikainua uchumi wetu. Lakini vile vile nikienda kwenye sekta ya afya, kwanza kabisa nataka nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa jemadari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli miundombinu ya upande wa afya imeboreshwa kwa kiwango kikubwa, ikiwepo ujenzi wa hospitali pamoja na madawa. Haijawahi kutokea kwenye bajeti ya serikali ya nchi hii ikajali afya kama ilivyojali serikali awamu ya 5. Jambo hili ni jambo la kupigiwa mfano. Lakini vile vile niende kwenye huduma za miradi ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya maji pamoja na nia nzuri ya serikali, lakini miradi ya maji bado inahujumiwa sana na watendaji. Nashukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji ameanza kuchukua hatua, na mimi nampongeza aendelee kuchukua hatua kwa sababu miradi ya maji imehujumiwa sana. Kwa mfano mimi kwenye halmashauri yangu ya wilaya ya Liwale ambayo ina vijiji 76, ni vijiji 10 tu ambavyo sasa hivi vina maji safi na salama, na kuna miradi 10 ya visima ambavyo tayari sasa hivi vinakwenda, miradi hii inaenda kufanyiwa kazi, lakini bado kuna visima zaidi ya 28, visima vile vimechimbwa lakini havina mtandao wa mabomba, wananchi wanakosa maji, lakini tayari kuna fedha za serikali ziliwekezwa pale, lakini visima vile havijawahi kuendelezwa. Kwa hiyo naiomba serikali kwenye swala hili la sekta ya maji kuendelea kutia mkazo, kuendelea kuchukua hatua kwa wale watu ambao wanakwenda kuhujumu miradi hii, kuhakikisha miradi ya maji inakwenda kutuletea tija tuliyoidhamiria.
Hiyo ni ya kwanza.
Vile vile naomba nijielekeze.
Mheshimiwa Kuchauka, hiyo ni kengele ya pili.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na napenda kusema ninaiunga mkono bajeti hii 100 kwa 100. Asante sana.